Eyo Badman. Eyo Badman. Yeah, leo tumekuja kushoot video ya Deodatus. Anaitwa Ekwueme. Sio ya Kinigeria. Ngoja nikuoneshe. Ushahidi. Wale kule unaona kama wadogo wale. Wale kule. Yule pale Deodatus yule. Yule kule mdogo mdogo. Wale watatu nao waona pale, wale tu wazungu. Wale pale. Yo bad man. Love music, love music.
E bwana, naitwa director Mwacha Classic. Ukinikuta naimba najiita Phirmi. Ukinicheki YouTube Phirmi Official, TikTok Phirmi Official, Instagram Phirmi Official. Ni director ambaye nafanya kazi chini ya record label ya Classic Vibe. Na siku ya leo tulikuwa tunashoot video ya Deodatus, ni ya gospel inaitwa Ekwueme. Kama unavyoona tulipita kwenye mito huku, tulikuwa tunashutia mtoni. Location tuliochagua ni mtoni. Kutokana na maelezo ya mwimbaji, nyimbo yake inamaanisha utukufu wa Mungu. Kama unavyomuona msanii mwenyewe ndio huyo hapa.
Mazingira ni magumu sana.
Pita tuendelee na safari.
Alikuwa amechoka sana siku ya leo, maana tulipita kwenye milima na mabonde.
Na njia.
Tulikuwa na Kingata MC
Nashika kidogo.
na jamaa yake mmoja hivi, nimesahau jina, lakini tulikuwepo naye kama unavyotuona. Safari yetu ilikuwa imeanzia hivyo, tukaanza kufika sehemu sasa za mabonde hizi kuelekea huko mabondeni.
Droni nadondokea tuko.
Tulienda, tulipita maeneo mbalimbali. Location zetu za mwanzo zilikuwa kama hizo tunazotuona walivyokuwa wanatembea, hawa ndio nilikuwa nao. Kwa huduma ya video ndo tunaanza, hatuna video nyingi lakini ndo tunaanza. Tunakukaribisha kama naona video yako tunafanya video. Tulifika huku tulishuka. Kulikuwa na stories za hapa na pale, tutakuwa na zetu zinakuwa zinasikia kidogo kidogo, lakini safari yetu ilikuwa ndefu kama hivi. Teremka kwenye mabonde kama haya na vijana wangu, hatukuwa wengi, hatukupata timu ya kutosha. Hatukuwa pia na washiriki wengi kulingana pia ndo tunaanza na msanii pia alikuwa na timu kubwa, lakini si mbaya. Tunavyozidi kwenda wasanii wengine watakuwa na timu, wengine kama hawana timu, inawezekana tukapata nani, tukapata bahati ya kuwa na timu sisi ya kuwapatia wasanii. Kama hivi tulifika hapa ndo tulikaribia hapa, tulikuwa tunaingia mtoni. Na location ya kwanza tulichagua ndo kama hiyo hapo tunapoelekea hapa.
Maswali kumbe
Hapo msanii yule kule mbele anaitwa Deodatus Limo. Tulienda location ya kwanza ndo hii hapo.
maisha yangu ndo alisababisha ikawa movie. Yaani kuna mambo mimi mwenyewe nishakutana nayo nikiyapangilia.
Hii ndio ilikuwa location yetu ya kwanza hii.
Kameramani wewe ndio unatakiwa
Tunaanzia tu mitaa hii.
Tunaanzia
Mitaa hii hapa nimepapenda.
hapa hivi.
ila pale juu nipaona.
Pale nitaenda.
Hivi hapa ndio tulipaona saa zile.
Basi tulipomaliza kushuti kwenye location yetu ya kwanza, tulitembea kwenye location yetu ya pili na ya tatu, zilikuwa karibu karibu kama unavyoona tulitembea. Story na hapa za hapa na pale na zenyewe zilihusika.
Nataka uogelee.
Tukaenda kwenye location zetu zingine
Au huyu sasa hivi anataka tufanye shoot za maji tena.
kwenda kuendelea kushuti.
Hatufanyi za maji sasa hivi.
Msanii alikuwa amechoka, lakini alikuwa ana namna,
Zote ambazo hazihusishi maji. Pale
anabidi akaze mwendo. Tulipomaliza tulimaliza location za mtoni kama unavyotuona, ndo tunarudi. Milima ndo kama hiyo tulikuwa wanaipanda wasanii, msanii na timu tuliokuwepo nayo siku hiyo. Kwa shout out sana kwa Kingata, alikuwa na sisi, alituunga mkono mwanzo mwisho. Na jamaa yake, huyu jamaa nimesahau jina, sikumbuki vizuri, ila siku nyingine nitakuwepo naye na nitamtaja vyema. Tukuwepo naye, shout out sana. Na kama walivyokuwa wamechoka wanapanda milima.
kama unavyomuona ameshika moyo. Moyo unatoka. Ni simu umeficha.
Oh my God.
Ni simu mama kuficha.
Eh, ni simu nimeficha kabisa mvua hii.
Basi ndio ilikuwa hivyo ndugu zangu.